Ajali iliyotokea katikati ya jiji la Dar es Salaam maeneo ya Wasibu ikihusisha lori la mbao lenye usajili wa namba T 703 CWT ambalo limedondoka na kufunga njia. Mashuhuda wa tukio walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Jeni kutoka Mafinga. Mimi hapa nilikuwa ni abiria tu, nilikuwa nasafiri. Nilikuwa nimekaa mimi nikashtuka tu gari lipo chini. Sio kwamba uzembe ulikuwa ni wa dereva. Dereva anasema breki ndio ilikuwa imefeli.
Kwa hiki ambacho umekiona sasa, pengine nadhani serikali ifanye nini ili kupunguza ajali hizi ya barabarani?
Madereva kuwa makini barabarani.
Nini ambacho ungependa kuwashauri madereva?
Madereva mimi nawashauri tu wawe makini, wasio wanaendesha magari usiku kwa sababu wanafika labda muda wamechoka.
Kwa jina naitwa Mwanamkasi Rajabu. Wakati ajali inatokea, nilikuwa nimekaa pale na yule dada yule ambaye nilikwambia naye ameshuhudia. Sasa tukawa tumekaa pale, mimi nilikuwa naongea na simu. Umeona? Yule dada ndo akaniambia, ona ile gari inayumba. Umeona? Sasa wakati ananiambia ona ile gari inayumba, ndo kusimama kuiangalia ile gari, tukaona ile gari kama vile yani kama vile inatafuta balance. Akaja ndo akagota ile nani pale, ile nguzo. Gota ile nguzo ndo tukasikia mshindo unalia pu. Ndo dada akasema mtoto tukimbilie tukafanyaje? Tukaokoe, ambaye ni huyu hapa, huyu mdada huyu. Akasema tukimbie tukafanyaje? Tukawaokoe. Nikabidi nibebe mtoto wangu tukasogea pale, ndo akafuata wale wakaka pale akaomba msaada, awafungulie ule mlango wa kwa juu. Ndo wakatoka, ndo wakafungulia mlango wa kwa juu pale, wakawa wametoka.
Wito wako kwa serikali ili ifanye nini kupunguza ajali hizi barabarani?
Yaani kwanza kwa sababu tumejaribu kuongea na huyu mdada ambaye ametoka kwenye gari mle, anadai kwamba ni breki kufeli. Kwa hiyo cha kwanza labda kwanza ukaguzi labda kwanza wa magari kabla ya safari. Yaani hilo ndio litakuwa ni la kwanza zaidi. Kwa sababu inavyoonekana kwamba dereva alikuwa anajitahidi sana kuokoa, lakini breki ndo zimekataa. Kwa hiyo cha kwanza inabidi kwanza ukaguzi wa magari kabla ya safari ili kuokoa maisha ya watu. Hilo ndo la kwanza.
Mi kwa majina naitwa Nora Godfrey.
Nini ambacho umekishuhudia hapa?
Kiukweli mimi nifanya biashara ndogo ndogo. Nilikuwa pale na pika mihogo yangu. Kipindi ajali inatokea, gari lilikuwa linakuja ni taratibu, sio kama mwendo ule wa spidi, hapana. Umeona? Lakini mimi naona kama ni gia tu na sijui ziliferi. Ghafla tu naona akawa anayumba yumba kidogo, mwisho wa siku kuangukia ile bomba na kupinduka kabisa gari.
Kwa majina naitwa Razak Yusufu, ni mkazi wa maeneo haya Temeke Taifa. Hii ajali kwa jinsi tulivyoiona sio uzembe labda wa dereva, hapana. Hii tatizo ni kwamba inasema kabisa kwamba ni tairi zilijamu, tairi za mbele, unajua magari ya upepo haya, kwa hiyo tairi zilijamu, ila kikubwa tu kwamba tunachoshukuru kwamba hakuna aliyekufa, aliyeumia. Nashukuru Mungu kwa hilo, na kikubwa kwamba tujitahidi tu madereva, endapo mnapofika barabarani basi kidogo tujitahidi kuangalia zile section za barabarani, alama, ili tujue kwamba hapa tunatembea mwendo gani, kwa sababu hiyo kama angekuwa katika mwendo kidogo wa kawaida isingezuru vile, ila tu kwa kuwa ndo hivyo. Ila kikubwa na kikubwa nashukuru Mungu kwamba ametoka salama, japo mazingira ya ajali hakuna anayepinga, basi ndo hivyo shehe.
Nini ambacho unashauri sasa serikali ifanye ili kupunguza hizi ajali?
Kikubwa kwamba tu wajitahidi kutoa yani semina zao za madereva juu ya mwendo kasi, na kingine kwamba nao madereva wajitahidi kusoma, yani kusoma nyakati, waende kinyakati, some ramani, wajue poa hapa natembea kilomita kadhaa. Hii kidogo naona kama inaweza kasaidia kupunguza ajali.